Ndugu zangu watumishi wenzangu, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya 2020 ilielekeza au iliahidi Watanzania kwamba itaongeza matumizi ya TEHAMA kutoka asilimia 45 hadi asilimia 80 ifikapo 2025. Nafikiri wote tumekuwa mashuhuda. Mifumo mingi inajengwa sasa hivi ndani ya serikali yetu kwenye sekta mbalimbali. Sasa leo tunaona hata kwenye hii sekta ya elimu jinsi ambavyo mapinduzi makubwa pia yanafanywa ya kiteknolojia, matumizi ya TEHAMA katika kuboresha utoaji wa huduma na kupeana taarifa, lakini utunzaji wa kumbukumbu na taarifa mbalimbali ambazo zinaweza kutusaidia katika rejea, lakini pia katika kujenga uchumi wetu. Na serikali kwa upande wake tumeona kwamba imeendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kuimarisha matumizi ya sayansi na teknolojia na ubunifu katika uchumi wa kidijitali, yani digital economy. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wasaidizi wake wote kwa kufanya kazi kubwa ya kutekeleza maelekezo ya ambayo tumepewa kutoka kwenye ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupatia hizi fedha milioni 44 kwa ajili ya kukarabati vituo viwili, kituo cha Chemchem pamoja na Leguruki. Na leo tunashuhudia kwamba baada ya kukarabati wameona viweze kukamilika, viletwe na vifaa ili hizi senta ziwe kweli senta ambazo zinaweza kuwa na tija. Maana unaweza kukarabati jengo likakaa pale linapendeza, lakini walimu wakikutana pale hawana vifaa, kwa hiyo kunakuwa hakuna tija. Lakini wameona hapana, tukarabati na tuweze kuweka vifaa ili vituo hivi viwe na tija. Na tunashukuru kwamba baada ya kukarabati vituo viwili na vifaa vimewekwa. Kwa hiyo hii tunakuwa tumemaliza kwenye tunakuwa tunatia tiki kwamba angalau vituo viwili vimeshakamilika. Na kwenye taarifa yenu nimeona kwamba mna vituo vitano. Kwa hiyo tumebakiwa na vituo vitano ambavyo vinahitaji pia kukarabatiwa, vitatu ambavyo vinahitaji kukarabatiwa na kuwekwa vifaa. Mheshimiwa Mbunge, ninaamini kwamba hili pia utalibeba kwa ajili ya kwenda kuweka msukumo ili pia vituo hivi vilivyobaki vitatu viweze kukamilika na walimu wetu wapate sehemu ya kuweza kukutana na kuweza kujengeana uwezo.